Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTVTANZANIA.
Well, kwa vile sasa kamati ya GSM wamemteua, mimi nitakuwa na uwezo gani wa kumkataa? Kwa sababu mtu ameteuliwa kule, ameajiriwa, ameletwa huku. Sina uwezo wa kumkataa hata kama namchukia, ila ajifunze Haji. Alitukera, alituvunjia heshima sana, alitutukana sana Yanga. Sasa apunguze ule ushabiki wa lalalala mpaka mwisho, apunguze, ajifunze, aingie kwenye taaluma yake. Mimi ni mtumishi wa umma ambaye nimestaafu, anatakiwa aende kwenye taaluma. Kuna vitu ambazo ni no na yes, sio kuzidisha mpaka unakera na watu wote. No, nadhani anatakiwa tuombe radhi. Sina uwezo wa kusema kwamba asifanye kazi huku, sina uwezo huo, lakini ajifunze, aingie kwenye taaluma yake, awaone wenzake wanavyoongea, sio kuzidi mpaka anazidi na sisi wenye umri anatukera. Kwa kweli nadhani tunamkaribisha.
Kipindi ambacho Haji Manara alikuwa Simba, ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakukera zaidi? Unataka
kuiongelea Yanga na kuiponda na kututaja majina ambayo hayafai.
Kama jina.
Sasa yeye, no, sitaki kutaja nani, sijui nini nini, sijui. Yeye nadhani kwa rangi yake anaona hataguswa, ndio maana sisi tulikaa kimya. Lakini ingekuwa watu wengine nadhani tayari tungepigana kwa maneno aliyokuwa anaongea sio faa. Na hata siku moja haja nani, nadhani leo atuombe radhi ili aweze kuanza vizuri kazi yake.
Kuna mashabiki wa Simba wanasema kwamba Manara ni Simba damu, huku Yanga amekuja kibiashara tu. Hili unalizungumziaje?
Mimi sijui, kwa sababu yeye alikuwa huku siku nyingi kwenye GSM.
Siku nyingi kwenye GSM?
Yes, alikuwa na promote nani za GSM.
Yuko Simba pia alikuwa yuko Yanga.
Yes. Au nimekosea? Nadhani alikuwa na, yes, alikuwa nani ana promote. Sasa kama nafanya kazi hapa na nikafanya kazi kwingine, ubaya uko wapi?
Kwa hiyo kibiashara uko kiushabiki?
Well, sijui.
Lakini mama, inasemekana kwamba mtu mpaka uje kuwa msemaji wa timu inabidi kwanza uwe shabiki wa ile timu, si ndio? Au nimekosea?
Lakini yeye nadhani asili yake katokea nani? Yanga. Familia yake imetoka Yanga, baba yake Mzee Manara.
Kuna kwamba kule alipokuwa ametoka Simba alikuwa analipwa mshahara kidogo, lakini huku ni zaidi ya mara 14.
Sijui habari ya mshahara, alafu habari ya mshahara ni siri ya mwajiri na mwajiriwa. Yeah.
Lakini hapa mnaweza mkampa donge neno.
Siwezi nikajua, ni utawala. Huruhusiwi kwanza kitaaluma, huruhusiwi kutaja mshahara wa mtu unless otherwise. Mshahara ni siri.
Kuna chochote cha kumuongezea Haji ili aweze kufanya vizuri zaidi huku Yanga?
Ajifunze kuongea na kutumia taaluma yake ya uandishi wa habari.
Na Haji Manara ni mwananchi. Na sisi tuna watu na watu ndo wao kama kina Haji Manara. Kwa hiyo kitendo cha Haji Manara kuja kwetu, amekuja kikazi, achana kwamba atakuwa shabiki wa Yanga au vipi. Sisi mtu anayefanya kazi awe shabiki wa Yanga sio shabiki wa Yanga tunamtaka, kwa sababu sisi tunataka timu yetu iwe na watu wanaofanya kazi kuhakikisha timu yetu inafikia malengo. Yeah. Kikubwa sana, kikubwa sana, kwa sababu siku zote unapotaka kufanya jambo, kwanza unapokuwa na mtu lazima uhakikisha na watu wangapi wako nyuma yake. Je, ana support? Kwa Haji Manara ana support kubwa, endapo pana watu watajigawa, kwa sababu alikuwa yuko Simba, sasa hivi yuko Yanga, lakini wale mashabiki wa Yanga sasa hivi watakuwa na msupport Haji Manara, na baadhi ya mashabiki wa Simba watamsupport Haji Manara, na baadhi ya mashabiki sasa hivi washamfuata Haji Manara. Kwa hiyo Haji Manara amekuja kwetu, atapata mafanikio, na hakikisha viongozi kama viongozi waishazungumza na Haji Manara mpaka mwenyewe amekubali kuja kwetu na kuweza kufanya kazi mazima, amelizia na uongozi umelizia. Kwa hilo sina hofu. La, sijajua, nimefuatilia ndio, lakini sijajua kilichomtoa yeye. Lakini kwa sababu ile timu inaendeshwa na watu, anapokuja mtu anatoka mtu, ataletwa mtu. Kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuja. Kama amekuja Haji Manara yeye, kwa sababu labda amekuja Haji Manara yeye ameondoka. Yeye ameondoka, pana wengine wanataka nafasi yake. Watakaa kwenye nafasi yake, Yanga itaendelea. Haiwezi kuyumbishwa na mtu mmoja. Zile ni taratibu zake za kikazi. Kwa sababu alikuwa yuko kikazi na alikuwa yuko sehemu ambayo anatafuta ugali wake, lazima azungumze vile. Umeona? Kwa sababu unapokuwa uko kikazi lazima uzingatie misingi ya kazi. Umeona? Kwa hiyo alikuwa anazungumza akiwa upande ule pale, amezungumza muda wao umeisha, amewaachia maneno na historia, amekuja kwetu. Akija kwetu atazungumza mambo mengine. Kwa hiyo maneno hawezi kusababisha sisi Yanga tushindwe kumpokea Haji Manara, kwa sababu lazima tujue Haji Manara ni mtu wa kazi na Haji Manara alikuwa yuko kazini. Kwa hiyo sidhani kama mashabiki wa Yanga wanaweza kusumbuliwa na maneno ya Haji Manara. Na ndio maana alikuwa anatusema tunachukia, sometimes tunafurahi, lakini alikuwa Tupa hamasa, tushamzoea Haji Manara, kwa hata akija kwetu tunamjua Haji Manara ni mtu wa aina gani. Ataendelea kuzungumza maneno kwa sababu kazi yake yeye ni mdomo, na mdomo, kazi ya mdomo ni kuongea. Nadhani Haji Manara atakuja kuijazia nafasi ya mashabiki wa Simba. Sisi tulikuwa tunajaza nafasi yetu. Kwa sababu kaja Haji Manara, ukiona nafasi zimeziba basi Haji Manara amekuja na watu ambao itakuja kufikia siku labda anacheza Yanga na Simba, itabidi tugombania geti wa kwanza kuingia, kwa sababu sidhani kama mashabiki wa Yanga tunatosha kwenye ule uwanja. Tutakaa kwetu, tutajali kwao. Kwa hiyo kitachotokea sasa hivi Simba na Yanga, sisi tunaamini Yanga msimu huu kila mechi sisi tutakuwa wa kwanza, tutajaza uwanja, tutakuwa tunahesabu upinzani wako sehemu gani. Kwa hiyo kuja kwa Haji Manara sio kwamba atasababisha kwamba sisi tujaze uwanja. Sisi uwanja tulikuwa tunajaza toka zamani, isipokuwa pana kazi maalum Haji Manara imemleta Yanga ndio anakuja kuifanya. Ya maneno hususan yanakukera pindi anapokuzungumzia mtu unapokuja pata kitu. Hususan inapokuwa nimefungua mimi afu kisikia maneno ya Haji Manara yanakukasirisha, lakini ukisharudi kwamba ukijua kwamba Haji Manara kazi yake ni nini, unacheka, unakasirika mwenyewe, unakaa kimya. Siku likiangukia kwake unacheka wewe, yeye anahuzunika. Kwa hiyo tulikuwa tunapokezana endapo maneno yako kweli yanauma, lakini najua sasa upande sisi tushazoea maneno ya Haji Manara. Sasa upande wa pili wajiandae, kwa sababu wajue sasa kwamba Haji Manara jinsi gani maneno yake yalikuwa yanauma, basi wataenda kuona upande wao atapoanza kuwarudia. Lakini sisi tushazoea. Sisi tushazoea, lakini tunachomuomba Haji Manara tu aje afanye kazi, akishafanya kazi afanye kwa weledi, aachane na mambo ya ajabu ajabu, awape ushirikiano waandishi wa habari, viongozi, sisi mashabiki na wanasoka wote, sio Yanga peke yao tu. Yeye kaja Yanga ajili ya mchezo wa mpira. Kwa hiyo kila mwanasoka amsupport, wakiwemo na nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu ndo kazi yake. Mkimhitaji afike kwa wakati, mkiomba ushirikiano na yeye basi awape ushirikiano, ndo mambo ndo sisi tunavyotaka kama Yanga.
Haji Manara kutoka Simba kuja huku ni kwa sababu tu ya makando kando yao huko ndani ya Simba, japokuwa hatuwezi tukaweka wazi sana, lakini nafikiri kwanza unaona kwamba hata mshahara pia alikuwa analipwa kidogo. Huku alipokuja kwetu huku atalipwa, nafikiri atalipwa mshahara mzuri, na ndio maana mpaka akubali kwamba kujiunga na timu yetu. Kwa hiyo huku atalipwa vizuri na kila kitu kwamba kwenye malipo watakiwa muangalie kwenye malipo, hasa kwenye malipo. Haji ni mtu mkubwa, Haji ni mkubwa kama yeye mwenyewe anavyosema kwamba yeye ni dude kubwa. Kwa hiyo atakiwa muangalie mshahara mzuri, posho nzuri, ili aweze kuhimili katika mambo haya kwamba ya nani ya klabu.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa.
PTVTANZANIA